Paris, je rêve de Marcory. Foule Guinée, Rama,
Safi balozi, ndani ya asili yetu ni John Ojimbi, tukiendaga pole pole, ikiwa ni tarehe 20 mwezi ni wa kwanza mwaka wa 2025. Karibu katika asili yetu mpaka saa 7 kamili na John Ojimbi, ama ukipenda OJ. Niko buheri wa afya, wewe je? Niko chonjo kabisa. Wacha tuanze kipindi chetu. Na Mungu Mwenyezi, wimbo moja hapa ya Mas Masilia, Ebeneza. Balozi, ingia katika mitandao pale, alafu utapata link hapo. Ingia katika mitandao radio yetu, utapata link pale, guza hiyo link, alafu utakuwa unasikiza moja kwa moja katika mitandao, na pia niko live katika Facebook page live, unipe company mpaka saa 7 kamili. Thank you very much Triple M kwa kutuamsha asubuhi na wageni wako mkijadili tu mambo chungu nzima ya kujenga watu wa Nakuru na Kenya kwa jumla. Mas Masilia anatuambia Ebeneza, walifikiria hatutafika. Wacha nitafute version yenye itatuchezea bila wasiwasi mwingi. Mas Masilia, version yenye aina bugda. Version, kuna versions hazina maneno na kuna versions zinaleta shida. Mas Masilia, Mas Masilia, where are you? Mas Masilia, kama bado tunairembesha pale, wacha tuzame na nani? Tuzame na Emmanuel Ushindi. Pastor Emmanuel Ushindi anaitwa nani hapa? Anaitwa Dunda Muyesu, eh? Inaitwa Dunda Muyesu.
Pastor
Emmanuel.
Emmanuel.
Hii ni dedication yake rafiki yangu Lawrence Achami akiwa Kuresoi, mahali inaitwa Baringo B. Lawrence Achami, fan wetu saidizo za Kuresoi, amesema OJ, unianzishie kipindi na Dunda na Yesu. Pastor Emmanuel Ushindi. Umejua Pastor Emmanuel Ushindi alikuwa mchezaji wa nyimbo za Kilingala, alafu akaokoka. Ameokoka tu vile siku hizi Sukuma Binongaro siku hizi ameokoka. Wacha nitakutafutia wimbo moja hapa. Sukuma Binongaro siku hizi ameokoka. Nikuchezee wimbo wake moja ya wokovu. Alafu nikuguzie moja pia ya secular ujue Mungu yuko anaokoaga wanaume. Pastor Emmanuel anasema bibi wa kwanza ajui kuvaa. Balozi, shida yako ni nini? Bibi wa pili ajui kupika.
Bibi watatu ni mchafu. Sasa wewe unataka gani? Lawrence Achami ananiuliza, niulize mabalozi watazamaji wa radio yetu 89.2 FM, wewe unataka bibi aina gani? Kwa sababu inasemekana kwamba wewe oa bibi, hiyo 70% ako naye, hiyo 30 ni yako. Wewe unamuoa ukiwa na 60%. Wanaume by the way huwa mnakuwa chini sana. Bibi ndiye anakuja kujaza hiyo asilimia 40 yenye nakosa ndio iwe asilimia 100. Dunda Muyesu, Pastor Emmanuel Mshindi anakuanzishia kipindi. Usicheze mbali kwa sababu nimekuandalia tu mambo chungu nzima katika mitambo ya 89.2 FM, ikiwa tunatangaza kutoka Nakuru CBD, Central Business District hapa Kenyatta Avenue mkabala wa Nyayo Gardens, kuja tu Lighthouse first floor room number 13. Tufanye biashara pamoja. Tuko na watangazaji wenye wamebobea na wataku handle tu kwa njia nzuri sana kutoka asubuhi mpaka saa 6 ya usiku. Ikifika saa 6 ya usiku basi tunapanga ka playlist hapo yenye imeenda graduation. Playlist tu kali sana, mix mzuri, injili kidogo, rumba kidogo, kikwetu kidogo, reggae kidogo na kumbe pambazuka. Soul inaitwa soul music kidogo, blues kidogo, kila mtu, urban genge yote, alafu unashtukia tu ni asubuhi. Kama ulikuwa umetune into 89.2 FM katika mitandao tuko na link hapo, enda tu kwa radio yetu page, pale niko live, guza hiyo link iko hapo juu ya post yangu, alafu itakupeleka katika link, alafu unacheza tu tap moja kwa moja unanipata hivi.
Yes, Papa Ali, mambo ni kama hayo. Kifaransa nzuri sana kutoka kwa Pastor Emmanuel Ushindi pale na wimbo wake Dunda Mu Yesu. Wimbo wake Dunda Mu Yesu, wimbo nzuri sana, wimbo nzuri sana. Nimependa hiyo wimbo, Dunda Mu Yesu. Hey, mambo ni kama hivyo katika 89.2 FM. Tumeanza tu, tunataka kupaa tu pole pole mpaka saa 7. Tunataka tu nipae tu pole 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 mpaka saa 7. So nimekuandalia mambo chungu nzima, balozi, usicheze mbali, usicheze mbali. Nimekuandalia tu mambo chungu nzima, mambo chungu nzima, nimekuandalia tu kimeiva. Kuna mwanamuziki anaitwa Dr. Collela Mazee. Huyu ni mwanabenga moja kutoka huko Nyanza. Is this one of the king of Benga music kutoka Luo Nyanza. Na unajua Benga music iko katika jamii zote, ni zile lugha, nyimbo ya kilugha yenye inaenda kama hii. So kina Papa Ogutu wanaenda hiyo ukumbusho, na wataalam tu wengi wa muziki wanaenda tu ukumbusho wa jamaa huyu anaitwa Dr. Collela Mazee. Sijui ni miaka ngapi ya kifo chake. Wacha niingie kwa mtandao niguze guze hii kitu tujue ni miaka ngapi. Lakini Dr. Kabasele, Dr. huyu anaitwa Collela Mazee aliguza tu mambo chungu nzima katika enzi zake wakati alikuwa anacheza muziki. By the way, nikikuandalia hiyo County Government of Nakuru, County Government of Nakuru pia wako na shughuli hapa ya inaitwa Fiscal Strategy Paper. Hii sijapewa ruhusa kutangaza na wakubwa, so wacha tu niguze tu eti wako na Fiscal Strategy Paper. Kuna public hearings yenye naanza wiki tu. So county government, hebu mtufanye hiyo biashara ili watu wasikize hii maneno kwa uhondo na kwa undani. Nimekuguzia tu kuna mambo tu nimekuandalia tu mingi sana, so usicheze mbali, usicheze mbali kwa sababu naona mitambo imeiva, na mitambo ikiiva hivi inatakana unakuwa karibu ndio tufanye hii jambo sa na wewe tufanye hizi majambo na wewe, ndiposa mambo iende nzuri sana. Mambo ifanye nini? Iende nzuri vile inatakikana. Katika muktadha nyingine unakuta ya kwamba ni siku njema, balozi wangu, na taifa imeamuka tu na mambo kadhaa wa kadhaa. Triple M ametujuza tu baadhi ya hizi mambo kwa undani, na mimi pia nitakuwa ninaziguza tu tukiendelea, ili tuhakikishe ya kwamba balozi you are abreast with what is happening within the country na ugaibuni, kwa sababu hiyo ndio mandate yetu kama 89.2 FM, kukujuza tu mambo inafanyika katika taifa la Kenya na mataifa jirani na ulimwengu huu wa Mungu kwa jumla, kwa sababu tuko na hiyo uwezo, tuko na hiyo network, ili ujue tu nini kinaendelea. Nini kinaendelea katika huko US, bara ya Europa, bara la Afrika, bara la Asia, bara ya Eurasia na mambo kama hayo. MP Caleb Amisi anasema kwamba Oburu Odinga ni mzee na hawezi lead chama, ajui kuuza sera ya chama kwa Wakenya. Hii nilijua tu ingekuja. Hii lazima ingekuja, na ndio hii imekuja. Hii lazima ingekuja. Eti Daktari Oburu Odinga, wewe huwezi ukaongoza chama.
Baada ya baba kukufa, chama wameuzia William Ruto. Sawa sawa. Alafu wameweka hapo mzee mkongwe anaitwa Oburu. Mtu paka umwambie kitu ya kusema ndio aongee. Ukimleta hapa akiona watu wanafikiria ni maji. Haoni vizuri, anafikiria ni maji yako, anataka kuogelea. Sasa watu wangu, niko hapa kwa heshima kwamba chama imeuzwa kwa William Ruto, Na William Ruto amesema Caleb afukuzwe. Wamesema Edwin Sifuna afukuzwe. Wamesema Babu Owino afukuzwe. Hadi wanataka wakufukuza watoto wa Raila mwenyewe, Winnie Odinga, msichana ambaye ni yatima amewachwa na Raila, wanataka kufukuza huyo mtoto kwa chama ati kwa sababu wameuzia William Ruto. Sasa tumesema watu wangu, nitarudi hapa kwa heshima yenyu, muniweke kwa kiti with or without ODM, kwa sababu chama imeenda sawa sawa. Na wakiendelea sana, hata sisi tutaunda chama, nyinyi wote muingie. Mko tayari? Wangapi wako tayari tukiunda chama waingie? Kwa sababu sisi hatutaki kwenda kwa chama ambayo tayari William Ruto anakungojea kula kunyime certificate. Sawa sawa. Na hivi ndio walifanya Lazaro. Lazaro aliisha, hata tayari hajawahi onekana. Caleb huwezi mfanyia mchezo bwana. Huyu ni kijana sharp, ameenda starehe, amesoma, ako na degree, ako na master. William hauwezi huyu.
Huyu ni kijana ameenda starehe, ako amesoma, ako na degree, ako na masters. Huyu uwezi. Eti chama cha ODM kimeuziwa William Ruto na wakaweka mzee mkongwe, akiona watu, umati ya watu, anadhania ni maji, anataka kuogelea. Hey, mimi wacha nikwame hapo kwa kuogelea, sitaki ni dilute kitu, narudi baada ya muda tu dakika 5. Wacha tukule muziki moja hapa nikijiandaa kurudi, kwa sababu nilikuambia nimekuandalia mambo. Eti Oburu Odinga baada ya baba kukufa, Oburu Odinga amewekwa pale, ni mzee, akiona umati ya watu, kwa nini nyinyi watu wa nyuma amuinui mkono? Na anaambiwa kitu ndio aseme. Eti wanafukuza Babu Owino, wanafukuza mpaka mtoto yatima Winnie Odinga, wanafukuza mpaka Edwin Sifuna, eti sisi tusiongee. Amesema hatuendi hivyo. Amesema wao wako ngangari katika hii muktadha. Wacha nichukue break ya dakika moja, ninarudi balozi wangu. Mambo ni poa sana katika mitambo ya 89.2 FM. Chebonet Group Chelelewen Ningare, tusikie hapo wimbo.
Hey, oyayo. Oi, oyayo. Yecheliwe ningare matata. Yeah. Hey, oye aya. Yeah. Yeliwe ningare sauti. Yeliwe ningare. We na bagusma we mama. Yeliwe ningare. Yeliwe na ningare koroni. Yeliwe ningare. Weshete na misabi yatu. Yeliwe ningare. Oh, yeah, yeliwe ningare. Oh, yeah, yeliwe ningare. Weshete na misabi yatu. Yeliwe ningare. Weshete na agenga. Yeliwe ningare. Weshete jeptuget mesani. Yeliwe ningare. Kosune na misatirisha. Yeliwe ningare. Oh, yeah, ningare. Oh, yeah, yeliwe ningare. Borba mufano kisijeni. Yeliwe ningare. Borba mufano mama. Yeliwe ningare. Oh, yeah, yeliwe ningare. Yeliwe ningare mapema. Yeliwe ningare. Malale kingore saa moja. Yeliwe ningare. Malale kingore saa moja. Yeliwe ningare. Yeliwe ningare matata. Yeliwe ningare matata. Yeliwe ningare. Oh, yeah, yeliwe ningare. Borba mufano gdenyi. Yeliwe ningare. Orana ba kumwe ayo mama. Ngare. Orana ba ko yene kubagenyi. Yeliwe ningare.
Nitwe mama yeliwe ningare. Kirane woljenit klenei yeliwe ningare. Kirane woljenit kubegenyi yeliwe ningare. Malale kingore mapema. Malale kingore kayech kore yeliwe ningare. Oh yeah. Oh yeah, yeliwe ningare. Weshete na misabiati. Weshete na misakoroni yeliwe ningare. Ungitele jeptuget mesani ingare. Tuskene jeptuget mesani yeliwe ningare. Eh yeah, yeliwe ningare. Eh yeah, yeliwe ningare. Ngara jambo mama gijamo. Ngara jaba go mama genge yeliwe ningare. Eh ye aya ningare. Oh yeah, yeliwe ningare. Karara na sauti kajamo yeliwe ningare. Unyata kutingwangwe mama. Ngare. Otara wa kapsokwan kumweyo yeliwe ningare. Anja Jesu kapcheboneti yeliwe ningare. Oh yeah. Oh yeah. Ande Jesu kapchebonet we mama yeliwe ningare. Yeliwe ningare mapema. Ngare. Yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeliwe ningare. Ha ho ya haya ye wo ya ho ya ho ya ye wo ya ho le ye la le ya le ye la le ye ndumera ba ko yo gen okasake ba kisijo noi ha peda mbil mbil tiendab Nandiek tiendab Kalenjin ngara jabambo mama hoi tuma ba ke jamo ye ye we ya hoya haya ye we ya hoy hoya ye we ya hoy le ye la le ye yawajigai chepterit yawajigai chepterit chonani kapsabet amaitu kapsokwony haya ye we ya hoy haya la le ya hoy hoya ye we ya hoy le ye la le yo haya la le yo Yesu kap chebonet borba mufano we borba ole yuwe ketumegle we hoya haya ye we ya hoya haya ye we ya hoya haya ya haya hoy hoya we ya hoy le ye la le ye le ye la le ye le ye la le ya le ye la le ye yawejigei go lelo yawejigei go lelo yamanyoru cheptabi chepto chepkoikat chepto chepkoikat yewane chebonet tari ngweny kumweoi tari ngweny kumweoi komi lakwekab sokwony koita kwe Nairobi we koita ye chepkoitit yewe.
Inaitwa Kenya Hakuna Matata. Ukienda katika Facebook page yetu pale ya redio yetu, nimesema pale karibu katika asili yetu, nami John Ojimbi, Kenya Hakuna Matata. Nimekuchezea hiyo wimbo ya Kinandi na ninakuchezea hii kiwimbo cha St. Francis of Assisi Kathumbe, chakula bora, kwa sababu mambo ya drought imeanza katika Jamhuri ya Kenya, na umejua hata mavuno ya mwaka jana haijakuwa nzuri sana. Ukistudy bei ya mahindi, unga bei inacheza juu, kwa sababu sasa unakuta ya kwamba nambari 1 inagonga mpaka 70, 80, hiyo ni Mugambo 1, Na namba 2 inagonga mpaka 60, wengine 65, ikicheza sana chini 60 hapo. So inamaanisha mambo si mazuri sana. Mahindi sasa naambiwa inaguza 4,500 kuendelea. That's not very good news considering that ndio tumefanya harvesting November, December. So haikufanya vizuri sana, lakini nishaona katika pilika pilika zangu na waandishi wa habari wenzangu, nishaona Wizara ya Kilimo ishaanza kutuma zile tunasema alerts kwa wakulima wenye walifanya registration ili wapatage mbolea ile ya planting na ile ya top dressing. Tayari messages ishakuja kuja, na inamaanisha kwamba Wakenya wanajiandaa kutengeneza mashamba zao, ndio Wakenya wapande mashamba zao na mimea kama mahindi, mawele, mtama, wimbi, wheat, bali, mambo kama hiyo, ndio tuwe food secure. Balozi, ukienda katika Northern Kenya, ama niseme tu hivi kwa udadisi, unakuta ya kwamba more than half of the counties in the Republic of Kenya huwa tunasema ni zile arid and semi-arid lands. That means karibu 21 counties katika Jamhuri ya Kenya, they face annual drought situations. Na hii inapelekaga ng'ombe ama mifugo kwa jumla yenye zinafugwa nyumbani kukufa kwa wingi. Na hata kuna shirika ya kiserikali inaitwa National Drought Management Authority, NDMA, imekuwa mandated na serikali na inapewa pesa kutoka Exchequer kuhakikisha kwamba imefanya zile projects katika hizi maeneo 21, inahakikisha kwamba livelihood ya jamii yenye wako katika hizo areas tunasema ni drought prone, they are resilient enough wakati drought imekuja ama wakati kuna extremes za floods, maisha yao, their livelihood, their lives, maisha ya mifugo, maisha yao, maisha ya vitu yenye wanatumia katika maisha yao ya kila siku kwa maisha, haisambaratiki pale ama haiathiriki pale. NDMA, kazi nzuri mnafanya na NGOs, non-state actors wenye mko katika hizi maeneo and the government, county governments in these respective areas. One of them ikiwa ni Samburu, the other one ni Baringo, the other one ni parts of Marakwet, the other one ni Turkana, Marsabit, Garissa, Wajir, Tana River, Kilifi, Kwale, Machakos, Kitui, gani Makueni. Hizo counties zote zinajumuika. Isiolo inakuja mpaka 21 plus counties, but specifically 21. Mifugo huwa wanakufa kwa wingi sana, si kidogo, kwa wingi, na inaathiri mambo ya chakula. Ukienda huko mamito ama rivers ni seasonal, yani mito inakuwa na maji wakati wa mvua, off season hakuna maji. Balozi, wacha hii story yenye watu hapa town watu wanachezea maji balozi. Watu wanachezea town bwana, mahali kuna maji watu wanachezea maji. Lakini takrimu inaonyesha ya kwamba maji ni scarce resources kwa hii dunia ya Mungu, kwa sababu mingi ama wingi ya maji katika hii dunia ya Mungu ni salty water. Hizi water bodies unaona hii Mungu ametumia kujenga msingi ya dunia. Mjua msingi ya dunia Mungu ameweka kwa maji huko chini. Usicheze Mungu. Huko hizo maji ni nzito na ni salty water. Salty water not good for human consumption or animal consumption.
Ukiona zile masamaki ama masamaki hiyo wanyama wanaishi katika Indian Ocean, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, wewe wacha Mungu aitwe Mungu kwa sababu wanaishi kwa salty water. Yes, not fresh water. Na ndiposa we appreciate mambo ya kisayansi na mambo pia ya kitamaduni kwa zile mambo ya weather forecast, kusoma weather. Balozi, wewe hapo kwa mtandao, hapo kwa TV, ulienda kwa meteorological department lini ukasoma weather inacheza hivi, inacheza hivi, inacheza hivi? Do you know mzungu, kitu ya kwanza mzungu akiamuka, awe katika Kenya ama taifa yao, kitu ya kwanza ni maombi. Akishaomba ni utabiri wa hali ya hewa. Yaani meteorological ya kwao inasema nini kuhusu hali ya anga. Wakenya sisi hatuna shughuli na hiyo, hata wakulima wenyewe hawana shughuli na hiyo. Ndiposa drought inakuja, Meteorological Department wanatoa alerts ya drought, watu hawajui. Leo mvua itanyesha, watu hawajui. Nini nini, watu hawajui. So unakuta ya kwamba kitamaduni kuna zile njia before science ikuje yenye Waafrika walikuwa wanatumia hata nyakati za sasa kurely on mambo za weather forecast na mambo ya weather kwa jumla. Kwa mfano unakuta ya kwamba kulikuwa na mambo ya kuangalia behavior ya wanyama. Unaona tu wanyama wako hapo nyumbani yenye umefuga hapo nyumbani, tumbuzi mbuzi, tukukukuku, tungamia, tupunda, tung'ombe ng'ombe, tukondoo kondoo, tunguruwe nguruwe, wanyama wote, tudush, tunjiwa, mnyama yeyote yenye amefugwa nyumbani, maumbwa na mapaka, taki, guinea fowl, behavior yao unajua ya kwamba weather inaenda kuchange hivi ama hivi. Jamii walikuwa wana watch sana wanyama vile wana behave ili wa predict weather ita change kivipi, hali ya anga itabadilika kivipi. Kwa mfano ndege wakipaa kule angani, kuna ndege wanapaa wakiwa chini, kuna ndege wana migrate, wanatoka sehemu moja kama hizi flamingo zetu za Lake Nakuru, wanatoka wanaenda Lake Natron kule Tanzania, ama sahii wameanza from Nakuru, they also migrate to hapa Simbi Nyaima, hapa Homa Bay. Hapa Homa Bay pia kuna flamingos mahali kuna lake inaitwa Simbi Nyaima. Kama hii Lake Nakuru tu flamingo wanaenda huko, especially inasemekana they go hatch there in Simbi Nyaima and Lake Natron, alafu ndio wanarudi. So utaona mandege wana fly low ama wanahama kutoka sehemu moja ama nyingine, ama wanabadilisha zile viota vyao. Mandege kama osogo winyo, utaona osogo winyo, ndege ile aina ya weaverbird, wanaanza kutoa manyumba yao. Kama walikuwa karibu na Lake Nakuru pale, wanahamia wanaenda kule Crater, ama wanaendea Mogotio huko, ama wanaingia kwa Ibatek katika hizo maforest huko, wanajenga huko. Hiyo inamaanisha kwamba weather, hali ya anga inaanza kubadilika, eh? Hiyo mambo ya migration, mandege kufly low katika vikundi, alafu wanahamahama ama wanachange nyumba zao, viota vyao, inamaanisha kwamba mvua inaanza kuwa karibu. Hiyo ni vile utamaduni, weather forecast kitamaduni inasema. Na pia unakuta ya kwamba kuna vitu tunaita termites ama ants, kuna dhigiriri, tuweke tu dhigiriri, ma ants, mauchungulo wote tuweke hapo. Unakuta ya kwamba wanahamisha hii tunaita hii mayai yao. Unakuta tu dhigiriri, ma ants, kila ant amebeba mayai, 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 wanahama. Wanaenda kwa zile tunaita mchanga ya juu ama sehemu za juu, kwa sababu hii inamaanisha ya kwamba mvua kubwa inakuja. We sikia tu hii, eti mnyama, kiumbe cha Mungu kama ant, Yani ant, safari ant, sema ant hizi zote wanabeba mayai yao. Na umejua kuna ant ingine hapo mkali nyeusi, huyo akikuuma, Mungu pia ni Mungu. Wanahama na mayai yao, wamepiga foleni. Usiwasumbuage ukiona wanahama, usiwasumbue. Usiwasumbue. Wacha wahame na mayai yao polepole. Hakuna mnyama aliundwa katika hii dunia ya Mungu mwenye Mungu aliumba yenye haina kazi. Wanyama wote wako na kazi. Mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. So ukiona masafari ants wanahama, unakuta ya kwamba maants wakihamahama inamaanisha kwamba mvua inaanza kuja, na sasa wanaenda kwa zile tunaita mchanga ya juu, wanaenda katika zile higher grounds. Alafu pia mifugo nyumbani, grupu ya ng'ombe, mbuzi, kondoo wanakuwa restless. Yani unaona tu ng'ombe anafanya mbo mbo, alafu mkia juu. Kama ni wale wa kufungwa, umejua kuna sehemu za Kenya ukienda ng'ombe, mbuzi, kondoo hawawachi free kwa sababu watu ni nomadic pastoralist, nomadic wanafanya pia agro pastoralist, wanafanya pia upanzi. So ili ng'ombe ama paddocking imefanywa sana, so wanakuwa moved from one paddock grazing area to the other, ama ziko zero grazed, wanakuwa restless. Na kama kuna wale wanatembea tembea ama wanafungwa na kamba, unakuta ya kwamba anakimbia na ameweka mkia juu. Ameweka mkia juu na amekimbia sana. Hiyo inamaanisha ya kwamba wanyama wanakuwa restless, especially mbuzi, ng'ombe na kondoo. Alafu wanakaa katika kikundi kimoja, wanakaa tight katika kikundi kimoja, wako very close to each other. Hii inaonyesha ya kwamba dalili ya mvua iko, na tena si mvua nzuri, ni mvua ile ya dhoruba ama ya storm. Ukiona wanyama wana behave hivyo, group ya mbuzi, kondoo, ng'ombe, ukiwa tu hata hapa mjini uone behavior ya ng'ombe hivyo, mbuzi na kondoo, wewe soma mbele, uwatoe upeleke mahali sheltered, toa watoto weke mahali sawa, kama ni mambo ya kuni weka makaa nini, yani panga boma ikae sawa sawa. Kama kuna blocked drainage katika area yenu, muhakikishe ya kwamba mumeanza kufungua hizo blocked drainages, maji ikikuja itembee vizuri. Na hii ni changamoto kwa county government of Nakuru na makaunti zote. Saa hii is the time ya kutengeneza mabarabara. Sasa hii ndio time ya kutengeneza mabarabara. Kama ni kupiga maculverts iwekwe tight, kama ni kusindilia barabara ikiwe tight, kwa sababu hapa mbele in about 2 months tutakuwa na mvua kubwa na itakuwa inasumbua hizo madrainages na itakuwa inasumbua mabarabara. Kama kuna budget hapo, mpitishe supplementary, muweke tulamilami hizo areas zenye ziko prone kuharibika sana. Mfunge funge hizi mapotholes kwa town, hizi town zetu zote kule Naivasha, hapa Subukia ya kuja tu hapa maili 10, hizo mapotholes hatutaki kuona. Si eti kwa main roads, main road ni mambo ya national government. Kwa towns ndani, iundwe undwe kwa maestate, iundwe undwe mambo kae. Fungua ma drainage, ma MCA, ma MCA, ma MCA, ma MCA. Mfungue ma drainage na mrelease ile basari, kwa sababu shule imefunguliwa, mrelease zile mabasari ndio wazazi wasikuwe na stress. So unakuta ya kwamba ukiona mifugo wanakuwa tight pamoja, makondoo wanaweka vichwa hivi pamoja, inamaanisha kwamba kuna storm inakuja. Ukiona ma frogs, vyura ama chura, chura wana croak sana, machura wanalialia mausiku usiku, majioni jioni, kwa sauti.
Ina signal mvua iko karibu ama ni ile season ya mvua inakaribia. So hizi zote unakuta ya kwamba una observe behavior ya wanyama, alafu hii inakuelekeza kwamba mvua i karibu. So wewe pia kuwa mwangalifu, pendaga wanyama, pendaga wanyama. Watu wengine wanasema kwamba paka hiyo ni jini, umbwa ni chafu, nguruwe ililaaniwa na Yesu, ng'ombe eti sijui nini. Sasa wewe Mungu atakusaidia aje? So observe behavior ya wanyama, na pia kitamaduni pia kiweather forecast, kihali ya hali ya anga tulikuwa tunaangalia kitu inaitwa mimea, na mimea na vile mimea zina behave. Kuna miti fulani inatoa maua ama inatoa matawi. Kuna miti inatoa maua yao, yani inamea maua yake, inaweka maua yake, ama inatoa zile tunaita nini? Zile tunaita hii ni very interesting. Break ya dakika moja alafu mimi narudi. Balozi, unaangalia tu pia hiyo tunaita nini? Tunaita flowering ya plants ama shedding leaves. Iji miti aina ya acacia na aina ya baobab inaonyesha kwamba mvua iko karibu. Yani kuna mimea inaanza kuweka maua na kuna mimea ama miti zile tunaita deciduous and undeciduous trees. Deciduous ni zile inatoa matawi yake yote wakati ya drought, inatoa yote kwa sababu umejua hizo matawi ya mti ndio inatumia kupumua na kwa kuchukua chakula yake kutoka kwa jua. So inatumia pia kubreathe, ina sweat kutumia matawi yake. So wakati aina hizo matawi haitumii maji mingi. Na hata kuna unakuta kuna nyasi aina ingine, nyasi tu inaanza kutoka. Inaonyesha kwamba mvua iko karibu, inaanza kutoka. Inamaanisha kwamba kuna mvua nzuri inaanza kuja, kwa sababu wakati wa drought kama hii January utaona nyasi zote itaturn very brown, nyasi zote itajifanya imekufa kabisa. Na utakuta ya kwamba hii ndio ile season balozi, wenye wanavuta vitu ya kuwashwa na kiberiti, wenye wanafanya vitu ya kuvutwa na kiberiti, mnajijua, msifanye nini? Ukiwasha, hapana angusha angusha. Wenye wanafanya katika mashamba, kwa njia moja ama nyingine, ufugaji ama mambo ya kilimo, ama wenye wanatembea katika area za nyasi na misitu, ni ile time unakuta ya kwamba hizi misitu hata zenye ziko karibu na sisi hapa Nakuru huwa unaona zinaungua ama zinachomeka. Hata sasa ukienda Kyoto, the county government sasa wanafanya kazi huko, wanachoma hizo vitu yenye huwa ziko ngumu sana kufanya nini? Kuoza. So sahii zinachomwa. So pia tuchunge wenye wanatumia matchboxes, viberiti. Ukitumia kiberiti make sure umeizima kabisa, kwa sababu ni ile season ya ngolong, ile season ya oro, ile season ya drought, ile season ya ukame. Na kuna mimea aina fulani pia unakuta ya kwamba wanafunga matawi zao kabla mvua haijakuja ama wakati drought iko ama season ya ukame kama hii, wanafunga matawi yao. Hivyo ndio vile zimeumbwa na Mwenyezi Mungu, wanafunga hizo matawi zao. So balozi, unapotembea, hizi si masuala ya wanafunzi, hizi si masuala ya wanafunzi, ni ya jamii. Hii ni mambo serious inaitwa ya climate change governance, na inatusaidia kujimudu katika maisha yetu ya kila siku hapa na pale, kwa sababu hii story ya climate change ni jambo yenye inasumbua dunia yote.
So sisi kama Wakenya pia lazima tuhakikishe ya kwamba tuko katika the right track kuhakikisha ya kwamba hakuna kitu tunatumia kama wana Kenya, kama wana Nakuru inaharibiwa kwa sababu ya kutozingatia zile tungezingatia kwa mambo ya kumanage our environment. Kuna mambo mengine pia kuangalia anga. Inaitwa unaangalia anga. Balozi, wewe unaangaliaga anga kweli? Me the last time nilikuwa naangalia anga sana ilikuwa wiki mbili iliyopita. Wiki mbili tu iliyopita. Napenda hii vitu inaitwa Plow, Uranus, hii kuna hizo patterns ya stars iko juu iko juu. Chukua time saa ingine ukishakula sapa, kaa hapo nje 1 hour. Na vest, tazama tu hapo juu mzuri, uone vile utaona tu nyota moja inatoka pale juu inaanguka, unadhania imeanguka Lake Nakuru, kumbe hiyo nyota iko Turkana. We unadhania imeanguka Lake Nakuru. Na zinaangukaga especially saa ile stars ziko mingi. Take your time hata leo, soma star, soma star. Si ati usome kwa nini, just observe nature, enjoy nature. Jua saa hiyo jua imeingia kwa nyumba yake huko na inaanza kurudi saa 3 usiku hapo sasa imeanza kuwa iko pale, iko west pale inaanza kurudi, na umejua moon pia iko pale juu na wagongani, na star pia zimejaa hapo juu in their trillions, ha? So unakuta ya kwamba njia moja pia ya kusoma hali ya anga ni kuangalia huko juu angani na zile tunaita the heavenly bodies. Hii vitu Mungu ameumba yenye nakaa huko juu, mwezi, jua, manyota, mawingu hapa juu. Mungu ameumba vitu ya watu wanatumia kusoma hali ya anga. Hii ni zile tunasema indeginous knowledge, yani ile akili na ujuzi wa kitamaduni, si ya kisayansi. Indeginous knowledge tunaita IK, traditional methods ya kusoma weather. So unakuta ya kwamba kuna watu wanasoma yani kala ya mawingu, kala ya mawingu, rangi ya mawingu, na movement ya mawingu. Unakuta mawingu ni nyeusi nyeusi, mawingu ina move faster, ina move faster. Kuna watu tu wanasema hii mvua hii ni heavy, hebu mweke kila kitu sawa sawa. Kama nikisema pale nyumbani watu wenye kizima inaconnectiwa pipe kutoka kwa roof ndio maji mzuri ingie kwa kisima ama kwa tanka. Kama kuna ground water tank inaconnectiwa, hiyo season ni ile una clear magata, una clear gata, gata inakuwa haina matawi ndio maji iwe harvested mzuri kutoka kwa roof ingie kwa matanka, ingie kwa kisima. Unafungua drainage kutoka kwa bath, kutoka kwa toilet itembee mzuri, kila kitu, nyasi yenye iko kwa compound inafyekwa, inamaanisha ya kwamba so unasoma clouds, vile clouds ina move faster, inamaanisha kwamba mvua kubwa inakuja. Kuna kusoma direction ya upepo, direction ya upepo na pia nguvu ya upepo, nguvu ya upepo. Upepo mkali yenye naenda upande ya mashariki ama upande ya kusini inamaanisha kwamba mvua itakuwa. Any strong easterly ama southerly winds, strong winds inamaanisha kwamba mvua iko. Wewe simama mahali uko, lazima ujue, wewe lazima ujue balozi, mtazamaji na msikilizaji, lazima ujue mahali uko, lazima ujue north iko wapi. Sijui nikuuliza Sikukuu na Mbulo hapa north iko wapi kutoka hapa mahali tuko, watasema aje? Munyoki, unajua north iko wapi? Na Ogola, na Kezia na Lucia, north iko wapi na south? So lazima mahali umesimama hivi lazima ujue where is your north, where is your south, where is your east and where is your west. Balozi, unaona mkono yangu? Sasa hapa vile nimekaa katika kiti ya studio hapa, hii ni east. Hapa ni east. Jua ilichomoka hapa asubuhi, hapa. Hii mkono yangu. Lakini umejua nini vile umekaa. Ukikaa ukiangalia Lake Nakuru, vile nimekaa naangalia Lake Nakuru. My left, mahali nimekaa, niko hapa Nyayo Garden opposite. Mahali nimekaa naangalia Lake Nakuru. So to my left ni east, to my right ni west. Hata unaona tu Nakuru town east iko na upande hii ya left, vile nimekaa.
Nakuru Town West constituency iko upande ya right. Alafu lazima ujue South Cemetery iko huku. So South iko hapa. South Africa iko hapa, unapita ukienda South Africa unapita hapa, ukianza hapa unapita ile Nakuru ukiendaga. Hiyo ndio South Africa mahali iko. North iko mlimani hapa nyuma yangu. Hiyo ni North. So lazima ujue direction iko wapi. So pia kuna halo wakati pale kwa mwezi, a halo around the moon often indicates rain. A halo kwa mwezi pale inamaanisha kwamba mvua iko clear, wakati wingu iko safi, kuna zile nyota zinang'aa, inamaanisha kwamba hapana, ni wakati wa ngolong, ni wakati wa ukame. Na unakuta ya kwamba kubadilika kwa positions za nyota kule katika anga, katika ma season tofauti tofauti ama majira tofauti tofauti katika jamii tofauti tofauti inamaanisha vitu tofauti. Pia katika mambo ya indigenous knowledge ama akili ya kitamaduni yenye ilikuwa inatumika ama bado inatumika pia sana kuangalia weather ni mambo ya insects ama wadudu na viumbe vidogo vidogo vya Mwenyezi Mungu. Kama ukienda zile maeneo umbu wako tu wengi kama Nyanza, butterflies, umejua tuseme tu kama kuna mosquitoes imeongezeka katika area, vipepeo hii oguyoguyo imeongezeka, ile mnyama butterfly imeongezeka katika area, na ama termites imeongezeka katika area, ina predict kwamba mvua iko karibu. Ukienda katika some parts of Kenya unakuta ya kwamba kupanda chakula inafanywa twice, inaia mahindi inafanywa twice, like parts of Nyanza, parts of Western Kenya, tuseme tu Western Kenya kwa jumla, kuna upanzi twice. Alafu nakuta ya kwamba kuna mnyama ama dudu inaitwa oyala ama ni grupi ya kumbe kumbe, na wakati wa planting season wanajenga ile anthills mrefu. So in the evening unakuta ya kwamba wadudu hao inaitwa termites wanatoka katika hiyo anthill, na kuna vile wanakuwa harvested nzuri na wakaji wa hizo maeneo, na ni kitoweo mzuri sana. Ukienda katika soko za Western Kenya, soko za Nyanza, hii Mabudalangi, hii Kisumu, hii Jubilee Market kule Kisumu, Migori huko Kakamega, unakuta ya kwamba hii ni kitoweo inauzwa mpaka kwa soko kama hii Top Market hii, unakuta tu termite imewekwa hapo, ishakaangwa na mama. Sasa wewe ni kupimiwa tu kwa tin, alafu unaambia tu mama nyumbani nimetoka na pikipiki na kuja na termite. Sasa upike ugali kubwa juu, kwa sababu hiyo inapelekaga ugali sana. Na unajua termites hizi zikikua inamaanisha ya kwamba mvua iko karibu. So hata wakati huo zinatoka unaona tu mashamba ni brown, zimelimwa kabisa na tinga na ng'ombe. So people are just preparing for the rains zikuje pap. Ama rain imeanza kidogo kidogo, watu waingie kwa shamba waweke mbegu. Na hawa kumbe kumbe ama termites inatoka chini ya ardhi huko, na inakuwa connected na kuna vile Mungu ameconnect hiyo kitu, inakuwa connected na mvua yenye inakuja. So hizi wadudu na wanyama wadogo wadogo pia inamaanisha kwamba inatumika sana ki-traditional kijamii kusoma weather. Kuna zile tunaita kalenda ya kitamaduni. Balozi, mbali na hii Roman calendar, hizi calendars tunatumia yenye inatuongoza. By the way, umejua calendar. Hata serikali inafuata dini. Kalenda. Kuna kalenda za dini. Na ndio hata serikali zote zinafuata dini. So dini si kitu ya kuchezea. Hata hii kalenda tunatumia hapa Kenya ni ya dini.
So umejua kuna traditional ama indigenous calendars ama seasonal knowledge. Hii pia inatumika kusoma weather pale. Kuna Ethiopian calendar, kuna Islamic calendar, kuna Hindu calendar, kuna Christian calendar, na Christian pia imegawa gawa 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 kama Seventh Day umejua, au sahihi, sijui mwaka wako mwaka gani, mwaka watu wa Seventh Day, wenye mko studio hapa, mko tuko wapi ki Seventh Day? Najua Catholic ndio hii, na most Pentecostals ndio hii kalenda yao, ndio hii inaendelea sasa hii, ndio hii tumeingia New Year imeanza 2 weeks ago. So unakuta ya kwamba jamii tofauti tofauti kama jamii ya Borana kwa mifano, jamii ya Masai, the Maa speaking communities, tukiguza hapo Maa speaking communities kule Tanzania, Maa speaking hapa kwetu Kajiado, hapa kwetu Narok, the Kamba community hapa Lower Eastern, Upper Eastern, the Luo community around the Lake Belt, the Luhya community pale Western Region, Busia, Nyanza, mpaka kule twende mpakani kule Bungoma huko mpaka Malaba, unakuta ya kwamba wanaangalia zile patterns za mvua yaliyopita. Last year ilianza kunyesha mwezi wa tatu tarehe gani? So they always attach that, na kuna watu hiyo kitu haiwatoki kwa akili. Wazee wanajua hivi vitu na wanyanya wa Kongo wanajua mvua ilianza kunyesha tarehe 17 mwezi wa tatu, wanajua. So wanasoma hizo indigenous calendars ama seasonal calendars. Alafu kuna livestock breeding patterns, vile ng'ombe wa kwetu, mifugo ya kwetu, mbuzi, ng'ombe, nguruwe, hata tuseme wanazana. Kuna hiyo breeding cycle ya wanyama inaonyesha seasons, because mbuzi wanazaa mara tatu kwa mwaka, ng'ombe wanazaa mara moja baada ya mwaka na nusu. So wenye wanafanya ufugaji ama nomadic pastoralists wanafanya kilimo na ufugaji wanajua kusoma sana weather based on that. So wanasoma tu mbuzi yangu alizaa juzi mwezi wa kwanza tarehe 5. So kufika mwezi wa 4, 5 hapo anafanyiwa kitu inaitwa breeding again, inbreeding, Inbreeding inaitwa nini? Inbreeding ama inapewa mbegu. Kufika mwezi wa 7 hapo amezaa tena. So mwezi wa 8 hapo anapewa tena another member. So unakuta kwamba kwa mwaka mwaka mbuzi anazaa mara 3, ama mbaya kama mkulima mwenye ajui kuobserve, mbuzi anazaa mara 2. That's why it is good uobserve kwamba uko karibu na wale wakulima wanaelewa hii vitu, wana seasons inaenda na vile wanyama wanazana. Like unaona ndovu ama tembo, elephant, yeye mimba yake inachukua muda sana. Inachukua muda, si 9 months, karibu 2 years iko tu kwa mimba. Mtoto ako huko ndani. So pia hii mambo ya livestock breeding cycles natumika kuangalia seasons ama calendar ya kitamaduni, na pia growth patterns ama vile mimea zinazidi kumea pale pia inatumika kuangalia kwamba season ya mvua ama season ya drought inakuja. Kama katika muktadha wetu Jamhuri ya Kenya, March to May, mwezi wa 3, 4, 5, hiyo tunaita long rainy seasons. Hizo miezi 3 ni zile seasons hata mboga inakuwa nyingi, terere, managu, call it traditional. Sasa hiyo inatakana unakula mboga kabisa. Kwanza umejua kuna umri ukishafikisha 40 plus years, chapa green sana. Chapa green, kula spinach, managu, hizo terere, kula kula kabisa. Alafu piga maji kwa wingi, kula fruits, piga matrekking zako, ama kama we ni mtu wa tizi, piga tizi tizi yako, alafu mambo itakuwa mzuri sana. Alafu short rains tunazipata kati ya mwaka wa Oktoba na December, yani mwezi wa 10, 11, 12. Hiyo ni short rains. Na kuna jamii katika Kenya pia wanafanya upanzi hiyo season. Lakini ukiwa katika hii the larger Rift Valley, upanzi inafanywa mara moja kwa mwaka kwa sababu most parts ni baridi, so mahindi pia inachukua long ili ikomae. Nachukua break ya dakika moja, tunasikia ngoma ya hapa inaitwa Ngoma hapa inaitwa St. Francis of Assisi, chakula bora, kwa sababu tunasema Kenya hakuna matata. Tuko katika hustle yetu 89.2 FM mpaka saa 7 na mimi John Ojimbi. Tunahakikisha kwamba we are drought resilient, we are rain resilient, we are prepared ili weather isitukute off guard. County government ya Nakuru, ni wakati ile you fall in place, muhakikisha ya kwamba drainage zote ziko sawa katika hii season ya dry season, na muhakikisha ya kwamba kila kitu inatakakana irekebishwe before mvua ifike imerekebishwa. St. Francis of Assisi Kathumbe kule Ukambani, chakula bora, wanatuletea wimbo wao wa chakula bora. Keep it 89.2 FM.
Yeah. Ni Matrax hapa na leo nataka kujua kama mko poa. Kama mko poa. Ni aje?
Balozi Madrax, wacha pia mimi nimekuja kucheki kama mko poa, ili tuhakikisha kwamba wakati tukuna experience drought sahii sehemu zote za Nakuru nakuta ya kwamba ni pakavu, sehemu zote ya Nakuru ni pakavu, vumbi kila mahali, hata mashuleni. So tuhakikishe ya kwamba pia tumechunga afya zetu, kwa sababu tuko katika ile season tunasema ni dry season. So maji pia inakuwa rationed, so watu watumie maji vizuri, na pia watu wawe wasafi, watu wasitemeteme mate ovyo ovyo. Unatembea katika town unakuta ya kwamba watu respiratory diseases pia wanaongezeka, so watu let's maintain hygiene kiasi. Hebu tembea na handkerchief ukijisikia kutema mamate mate, tema kwa handkerchief zako uende ukaoshe. So let's maintain hygiene. Sio tu watu wanatembea alafu wanakuta chafu zako zimejaa pale kwa njia, it is not very good. So ni ile season maji inaleta shida. Ukishaona wa Masai ama wafugaji wamekuja town town hivi na ng'ombe, samadi ya ng'ombe unaziona mpaka kwa maestate wakitafuta nyasi na maji. So hiyo inamaanisha ni onset ya dry season. Na pia ukitembea katika zile sehemu kame za Kenya, zile 21 counties, unakuta tu ya kwamba mifugo wameanza kuathirika. So Kenyans for Kenya, chenye tunaweza fanya ni kwamba tushikiliane mikono, tuhakikisha kwamba no life is lost. So far so good, kwa sababu government haijafanya any alert ya kuonyesha ya kwamba tuko katika hali ya hatari. Inamaanisha kwamba katika the previous harvest serikali imeweka chakula ya kutosha. Lakini umejua bei ya chakula is another issue of food insecurity. Wakati chakula bei yake iko juu, kama sahii mahindi, unga, nini nini, bei inatisha sana wananchi. So inamaanisha kwamba Wakenya wanazidi kuumia pale. Wacha tusikie wimbo wake Madrax, Poa, tuhakikishe kila kitu kiko poa.
Yeah. Ni Matrax hapa na leo nataka kujua kama mko poa. Kama mko poa. Ni aje? Leo niliamka asubuhi tuvi, lakini kweli jana kuliendaje? Oh, nakumbuka ilikuwa tu. Na yako ilikuwa aje? Nasikia ulichafua mazee kote yoni. Na raundi mzee nimesota, but kuna mzee na dini yangu atanisota. Na leo budame ni waindaiso. Uko down, twende round, unasemaje? Twende town, story ya West sitaki. Ako wapi Edu tupitie kwake? Oh, wacha nichukue funguo basi. Halo, ni aje Jemo, niko down maze. Oh, okay sawa, tukutane tao basi. Si can call me kupo kitu saa 3. Oh, okay, tuseme kitu saa 2. Na usinikalishe bro, juni na speedi. Aya baadaye bro, hiyo ni fiti. Ausikii leo niko fiti, nikipata hiyo do na tupa round 2. Na leo tuna take away machipsi, bajia, kenchi kidis. Johama demo wahudu wamekwapa, wamebeat mzana ni magazla. Uko tayari twende mazee, umeng'ara. Wacha nivae njumu tutoke haraka kabla nipewe malekcha na madha. Amekuwa kihate sana, nataka kuhama. Bye mom, okay, see you later. Ebu kwanza wacha nivae hiyo sweta. See you later, see you later. Hakuna kulala leo kijuma leta. Kwanza flash Edu jo atoke keja. Ashatoka eni aje Edu sema. Tunapitia tao tutafute pepa. Twende juu tukichelewa atahepa. Edu nimelike hiyo ngepa. Karibu tufikie, wacha nimpigie. Sina credo, simu yako nipatie. Shh, nyamazeni nimpigie. Achukui simu. Na tumekuja Kencom usiku. Mbia basi twende tu maraundi. Wacha nipaka hapa twende tu miguu. Tuingie hapa tucheki vile tutadu. Nini amefriziwa na bouncer Edu? Sema boss ni beshte yangu sana. ID yangu pia mimi nilisahau. Okay sawa boss, wacha tuingie. Alafu raundi mimi nikuangalie. Sio ni poa, thanks Joe mtu wangu. Cheki falameni acha tuna punch. Cheki hiyo kitu ice imesimama hiyo song Real Warrior anatingisha kinyama. Hiyo ni project dem leo jamaa. Na kona beste zake twende sawa. Ni aje mi utwa Madina umenibamba tuvi. Na pia mabeste zako wanakaa tu. Ah, Kujua tu si hivyo, I swear. Mi ni msee. Okay, kama unachukua hivyo ni poa tu ni. Lakini usiniangalie hivyo si. Okay, bye. See you next time then. I say a big hi to your girlfriends. Wacha tuishie hii place ni work sana. Na hata DJ amechapa sana. Si ndio yule Jemo hapo bana? Ah, hebu tuonge mkwanja. Jemo sema naona uko na demfiti lakini simu mbona haushiki? Unanidak maze, sema tu ukweli. Naumia na wewe unakula tu happy. Ah, usijali sitakugusa, lakini hiyo mkwanja nishaanza kuinusa na sitaki kukuaibisha mbele ya msupa. Na next time usijaribu kuniruka. Aya, baadaye tuonane siku ingine. Si turudi tu wanunulie zingine. Juu leo mi siendi home peke yangu, afadhali tu wa sneak ndani ya room yangu, weta wapeleke raundi yenye wanakunywa. Point this way wajue nani anazitupa. Cheki wana smile wako ndani ya box. Sasa shida ni kuwafukuza waende in the box. Hey, hey, si twende kwangu, I hope hiyo ni haina shida, usijali ni si sote, gari iko nje, wacha nibambe huo china finje. Tumefika so you have to be quiet, mafolks wamelala so you have to be silent. Shh, nyamazeni you guys, makelele wacheni, nyinyi wacheni kusema poa, hii ulevi si poa, utawaamsha. Ah, cheki wameamka. Ah.
Balozi, mambo ni moto moto sana katika asili yetu. Tunafanya asili yetu style yake hii leo tukikumbuka kwamba tuko katika ile dry season na we are Kenyans for Kenya, Kenyans for Kenyans. Tuhakikisha kwamba your brother, your sister ameshiba, ako na maji. Tusimisuse maji, tusitumie rasilimali zetu vibaya. Kuna watu nakuta tu they don't keep the environment clean, wanatupa chupa kando kando huko, maganda ya ndizi, maganda ya machungwa, maganda ya hizi fruit zote anatupa tupa tupa tu ovyo ovyo. Amekula mayai ametupa hapo, amekula miwa anarusha rusha tu hivyo. Hapa town jamani, hii ni city bwana. Mtu anakula miwa anatupa katikati ya Kenyatta Avenue. Unaona hizi KCB hapa, Coffee House, Masai Market hapo, Huduma Center hapo, mtu anatupa miwa. Amekula, anakunywa kahawa, anatupa hiyo tumbler ya kahawa pap. Watu wa Friday, Saturday, watu wa usiku sako pia. Matambla inajaa town, matambla. Hebu tuchunge mazingira yetu in the spirit of brotherly love, in the spirit of kueneza mazingira masafi, maji masafi, tupunguze magonjwa hizo za inasababishwa na hewa chafu, maji chafu, mazingira chafu, tuyapunguze. Anything you are doing bad. Madaktari huwa anaambia wanafunzi wao, the lecturer doctors, doctor lecturers, wanafunzi waadhiri wa medical students, one small mistake and the patient is dead. Shida tu kidogo tu, mistake tu kidogo hivi kwa pati ya muuguzi ama daktari, any wrong prescription. Si umeona juzi jamaa ameng'olewa meno hapa Nairobi na quack doctor, quack dentist, ha? Yani dentist tujasoma mambo ya medicine, kwa nini uchukue courage ya kwenda kung'oa mtu meno? Jamani, may his soul rest in peace. Mkenya ameaga dunia kwa sababu ya upeketevu ya Mkenya mwenye hajahitimu na akang'oa jamaa meno. So let's not take chances. Never take chances with your health. Your health is your wealth. Afadhali ukose pesa, ukose marafiki, lakini uwe na afya. Jamani, jamani, ukiingia hospitali uone vile watu wanateseka miili zao kwa sababu ya magonjwa. Some of these diseases because of careless driving, because of careless driver, careless cyclist, careless, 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 careless.
Na magonjwa tu zingine zingestopiwa. Balozi, mambo ni hivyo katika 89.2 FM. Naona mitambo inaniringia hapa na mi pia nitairingia, inaniringia ringia. Back to our topic, mambo ya indigenous methods of weather forecast, mambo ya kujitunza, kwa sababu tukijitunza kimazingira, tukijitunza kiweather, tukijua kusoma weather, hata kitamaduni, na tukiongeza na meteorological department, by the time rainy season inakuja pap, we are prepared, hatushtuki. Hata kama inanyesha mpaka Lake Nakuru inaongeza maji, Lake Naivasha inaongeza maji, Lake Baringo inaongeza maji, Lake Solai hapa inaongeza maji, Lake Elementaita hapa inaongeza maji, hatushtuki kwa sababu tumejiandaa. Serikali wamejiandaa, institutions zimejiandaa. Na balozi, walimu tafadhali, wenye mnakuza watoto even in public schools ama private schools, watoto wenye bado wako nursery, grade 1, grade 2, grade 3, wasishike maji. Wasishike maji. Wasishike maji. Hebu mpange roster wanafunzi kutoka hizo maclasses za juu juu wenye wako big in age, wafanye kupiga deki hapo, kama hakuna school workers wapige deki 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 deki. Ama mwalimu anguka nayo. Anguka nayo, si ni kama mara mbili kwa wiki. Mwalimu anguka nayo na mopa, kwani shida iko wapi? Msiweke watoto wadogo washikeshike maji na hizo mavitu vitu makufagia fagia, au watoto bado ni wadogo, watoto wadogo. So hata kama wanafunzwa mambo za CBC, si mambo yenye inaathiri afya zao. Some of them wako na health issues, na kama mazingira pia ni pachafu, hata machoo mahali watoto wanatumia, muhakikishe walimu, school administration muhakikishe vyoo, the sanitation areas, wash areas ziko clean. Some of these kids are very small, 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 small. So walimu usiseme tu hii ni public school. Wewe ulienda kwa teaching na you are trained to take care of kids, so take care of kids. Msirelease tu watoto, mwenye anakuja kuchukua mtoto hajakuja, wewe usha release mtoto, mtoto anatembea kwa barabara peke yake. Hii ni town tafadhali. Kuna mambo ya abductions za watoto na mambo kama hizo, isiende ikue eti sasa mnaanza kulaumiana between the school and the parents. Hapana, keep children in school mpaka mwenye anapick mtoto akuje. That's why you are being paid with the taxpayers' money to take care of those kids. So uko job. Your part of your job is to teach those kids. Part of your job is to make sure the kids are secure. Body, mind and spirit. Yes. So pia unakuta kwamba traditionally kuna issue ya elders walikuwa na fanya zile vitu inaitwa mambo za kiroho na spiritual practices. Elders walikuwa pia wanasoma anga. Ukienda katika jamii ya Pokot hapa, jamii ya Tugen, jamii ya Wakale, jamii ya Maa speaking, hao ndio nimeinteract nao sana kwa mambo hizi indigenous weather forecast, na hata unakuta ya kwamba wanachukua akala zao hizi kinyira, the Oginga Odinga shoe, alafu wanazishika hivi. Hizi tumefanya sana tukiwa tunafanya mambo ya conflict and peace building kule Baringo, nikiwa nafanya kazi na non-governmental organizations, alafu wanazirusha. Kuna vile hizo viatu zikilala inamaanisha kwamba mvua iko ama haiko, na hairushwi ovyo ovyo, inarushwa with the who and who, wenye wamefika katika level fulani. Kuna vile wanyama wanachinjwa, mbuzi, alafu wanasoma hizo mamara, ma small intestine inasomwa somwa somwa, hata wanatumia hizo pia kusoma mambo ya conflict ama mizozo, hizo akala na ma intestines za wanyama. Wanasoma soma hizo ma intestines na wakitabiri, my friend, ni hivyo, haipiti. So unakuta ya kwamba viongozi katika jamii pale, na kulikuwa pia na medicine men, Ama rainmakers, kitamaduni kuna rainmakers, usidanganywe, kuna rainmakers, isipokuwa sasa tuko katika damu ya Yesu. Kristo alikuja akatingiza kila kitu, lakini tuna appreciate the traditional methods. Kristo alisema kwamba sijakuja kubadilisha sheria, lakini kuzi enrich. Zile potovu ndio angusha chini, lakini zile nzuri nzuri shikilia. Kwa sababu hii rainmakers pia na traditional medicine men na elders walikuwa na interpret dalili fulani fulani, signs fulani fulani, na hii ilikuwa inamaanisha kwamba kuna rituals zinafanywa na kuna prayers zinafanywa pale kuhakikisha kwamba mvua inakuja. Kuna mzee ni rainmaker. Ni rainmaker na si nabii Owuor, ni traditional. Pia kuna ndoto tu ya kuota hii usiku hii, ama mtu elder anaota ndoto ya mvua iko ama drought iko, watu wajipange, kwa sababu hizi zote ilikuwa inafanywa ili jamii wajipange. Ni mbaya sana mwanajamii hata mmoja akufe kwa sababu ya njaa, akufe kwa sababu ya mafuriko, akufe kwa sababu ya serikali na jamii kukosa kuweka mikakati sawa sawa in impending either drought ama rains, iwe short ama long rains, ama mambo tu ya impending conflict. Hata ikipatikana unakuta serikali iliamua wakati moja hakuna kuuza pombe wakati fulani, pombe kwa sababu ilikuwa inaumiza jamii. One life lost is so painful for a nation. Huh? So wakati hii nini pia imeongezeka. So elders pia walikuwa wanafanya hilo kitu inaitwa guidance ama kuongoza jamii kwa mambo ya weather pale, mambo ya hali ya anga pale, na kulikuwa tu na spiritual beliefs, kuamini mambo fulani fulani ilikuwa ina influence weather forecast pale. Kulikuwa na hii kitu pia jamii hata nyakati hizi bado wanatumia environmental science na mambo ya landscape, vile tu jamii imekaa, vile tu area imekaa, ile tunaita mto inaweza punguka mvua ama ipunguke maji. Mto inaweza kuwa mto imepunguka maji. Kulikuwa na michanga tu, mtu anashika mchanga anasema hey, hii mchanga ni dry ama ni soft, inamaanisha kwamba weather itakuwa mzuri, mvua itakuwa tele ama itakuwa kiasi. Kuna watu pia wananusa tu mchanga. Hii kunusa mchanga, hiyo the smell of the earth ina indicate mvua ama la. Hiyo smell tu ya mchanga. Kuna pia na kuongezeka, sasa bado hakuna hapa Nakuru. Hapa mbele kutakuwa na zile tunaita the storm, windstorms, windstorms, hii chenchera ile upepo ya kusunguka hivi kabisa inakujaga mpaka hapa town. Hiyo ni dalili ya kwamba ina signal prolonged drought, as huwa tuzipendi sana kwa sababu it is a bad sign. Hizo increased numbers of dust storms, kalausi, hii kalausi ya kwenda hivi. Wengine wanasemaga hiyo upepo ya sitaki kutumia hiyo kwa sababu si lugha ya heshima. Hiyo dust storms, chenchera, hiyo whirlwind inaonyesha kwamba ni dalili ya long drought katika muktadha. Balozi mwenzangu, wacha tusikie wimbo wake nani. Tunasema hivi kwa sababu lazima tujipange kama jamii. Kenya hakuna matata. Kenya hakuna matata. Kama kuna matata, tuhakikisha kwamba tumeondoa matata katika Jamhuri ya Kenya. So hii issue ya food insecurity, physical insecurity, wizi kuongezeka, mambo kama hayo tupige marufuku. Ndiposa hii inatupeleka katika muktadha, ingiaga katika muktadha, ingiaga katika nikirudi nitakuwa na kueleza mingi kuhusu the Meteorological Department ama meteorological forecast zake zimesemaje katika nyakati hizi tuko hii leo. Tunaingia katika playlist, tukule ngoma yake hapo Amani.
Dirty South.
Uh-huh.
Can y'all really feel me?
Feel us.
East Coast feel me.
Feel us.
West Coast feel me.
Say what?
Dirty South.
Here we go.
Can y'all really feel me?
Baby girl.
East Coast feel me. West